Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na maoni ya watu yamekuwa ni mengi kweli kweli hapa kwa Mange Kimambi, dada wa taifa. Baada ya Mange Kimambi bwana kuwa ameleta story kuhusiana na Kenu. Kenu ni mdogo wake Kenzo. Leo Mange Kimambi bwana ameamua kutupa story za watoto wake, na mimi nikasema si mbaya, hebu acha niwasogezee wana Together tuweze pia kuzisikia. Sasa hapa Mange Kimambi anasema kwamba Kenu kazi yake yeye ni kuzunguka huko mitandaoni na kuangalia kwenye zile sites ambazo waga wanauza vitu kama Amazon, TikTok na sehemu zingine. Then Kenu anamtumia link mama yake kwamba bwana, nahitaji hiki na hiki mama, naomba uninunulie. Sasa Mange Kimambi anasema kwamba huyu mdogo mtu hajafikia stage ya kuomba pesa. Manake Kenu sasa hajafikia stage ya kuomba pesa. Yeye yuko stage ya kuomba links za Amazon au TikTok, ninunue vitu na kuomba iTunes na Roblox cards. Anasema sikujua hata kama TikTok kuna vitu vinauzwaga, ndio nimejulia kwa Kenu, na nilishaga mpiga marufuku, sitaki kumuona huko TikTok, lakini asikii. Anasema nakoma mimi huko Amazon, nahisi wameshanijua kwa kuagiza vitu. Kila siku ni packages humu ndani. Kuna siku nilikasirika kununulishwa matoys kila siku, nikamwambia we naye miaka 10 bado unachezea matoi, una utoto gani wewe wa kuchezea matoi? Akaniambia nishukuru kuwa bora yeye anacheza na matoi, wengine watoto wanacheza na vitu vya kikubwa. Nikamuuliza vitu gani wanavyocheza navyo. Akasema kwamba usiniulize maswali mengi mama, wewe shukuru tu, bora mimi bado najiwekea kwamba bado mimi najiweka kitoto nacheza na matoi. Mbona niliufyata nikasema he, basi mwaya endelea kucheza na matoi, maana sitaki hata kuimagine mengine. Alafu meseji zangu za mapenzi waga hazijibu, sijui I love you, sijui I miss you, ila zao sasa za kuomba pesa nisipozijibu dakika 2 tu nasumbuliwa hatari. Anasema kwamba naombeni msome hilo jina lake ambalo anajiita, nimegoma kuliupdate kwenye simu yangu. Eti anajiita Kenu Zesty Fried Chicken Loley. Anasema kwamba sitokaa kuliupdate hilo jina, siwezi kuwa na mtoto anajiita jina la ajabu hivyo. Anasema kaa. Haya bwana, baada ya kusema hivyo huyu akaja akasema kwamba anasemaje? Anasema kwamba mimi na koma na Roblox. Anasema jamani, na Ulaya niliwahi nunua use my card, nikaweka detail za tablet ya mtoto wangu, mtoto za kwamba tablet za mtoto na akaunti yangu sasa zimebaki pale. Anasema huwa sometimes unakuta kanunua tu since ATM card details zimebaki kwake, mpaka nikaenda KGB Bank wakaniambia they can't block, ikabidi ni change kadi. Huyu hapo mwingine pia akaja akasema kwamba nimecheka hilo jina jamani. Akaja akasema du, basi Tanzania malezi yetu ni heli aisee. Mtoto mdogo hivyo anatumia mitandao na anaomba hela. TikTok yenyewe ina mambo mengi kweli kweli machafu. Hapana, kiukweli bado siwezi kuendeshwa na mtoto wa miaka 10. Hilo naombeni tu mnisamee. Hapa mwingine pia akaja akasema kwamba anasemaje wewe? Anasema kwamba alifikiria we akaona kuku ndio litamfaa tena fried. Mwingine pia akaja akasema pia kwamba Mange Kimambi, Kenu amerithi chembe chembe za kipara aisee. Pia akaja akasema malezi ya huko ni magumu sana. Pia akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema dadi, tumpigie anti sadaka. Tumpigie anti sadaka atueleweshe kuhusu name update au Mwamposa ahusike. Pia akaja akasema pia kwamba nimemkumbuka kuku ndimu Azam 2. Pia akaja akasema kwamba nimecheka hadi basi jamani du. Anasema mwacha mwaya mwacha endelee kucheza na matoi. Pia akaja akasema pia kwamba anasema sawa, lakini walau mfundishe kuna kupata na kukosa. Akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba to be frank, unaelewa kwamba to be frank unaelewa unawalea vibaya.
Anasema kwamba mfundishe mtoto ajue sio kila siku mama anapata pesa. Yakaja sasa pia kwamba anasemaje? Dogo atakuwa anapenda sana kuku wa kukaanga huyo. Kwa sasa kwamba ila kakujibu vizuri sana. Ushukuru yeye anacheza na matoi. Nimependa. Allah awaongoze watoto wote jamani. Yakaja akasema Zest Fried Chicken is my new name. Napenda sana kuku mie jamani. Anasema japo hizo za Zest hapana isee. Mwingine pia akaja akasema kwamba kuwa na watoto ni raha sana. Ipo siku na sisi tutapata na tutapata wa kutusumbua hivi. Mwingine pia akaja akasema huyu akaja akasema kwamba mbona ametisha sana isee. Akaja akasema pia kwamba du, akili zake anazijua mwenyewe huyo dogo. Kwa sababu kwamba nimecheka kwa nguvu jamani. Dada Mange pole kwa hizi hatua. Akaja akasema pia kwamba we muache Ken wetu achezee midori bwana. Anataka unataka achezee na niliu. Anasema kwamba kama la Zazi Boss Ready. Akaja akasema pia kwamba mchawi Kiingereza tu. Kwa sababu kwamba basi mimi napenda anavyohimiza watoto wake wajiweke busy na masomo ni vizuri sana. Hongera sana Mange Kimambi. Kwa sababu kwamba mambo ya kikubwa mara pap unamkuta na zile sex toys, anasema kwamba za pinki na za kuvibrate. Utalia kipare mamae. Hasa kwamba mwambie hiyo fried chicken aitoe. Anasema mkomalie asituletee mambo ya kijinga sie. Akaja akasema kwamba mbona nimepata pa kucheka asubuhi hii jamani. Kwa sababu kwamba hawa watoto wako ni kiboko aisee. Kwa sababu kwamba jamani hilo jina mimi nimebaki na cheka tu mpaka muda huu. Akaja akasema pia kwamba nimecheka kweli kweli eti fried chicken. Anasema kwamba du una kibarua Mange Kimambi. Kwa sababu kwamba sikuelewi ujue Mange Kimambi. Hata njoo ni wauzie mafuta ya kuondoa weusi katikati ya mapaja du. Yakaja akasema pia kwamba tuweke akaunti zetu vizuri tukamtongoze. Kwamba tuwekee akaunti vizuri tukamtongoze. Tunamtumia meseji za love, then tunamsubiri akue aje atupe dudu la kichotara. Yakaja akasema kwamba halafu kuna mimi najionea vumbi tu huko. Kwa sababu kwamba ametanguliza shukrani, please and thank you. I feel you. Yakaja akasema pia kwamba malipo ya simu yanasumbua kweli jamani, kwangu tu au. Na mwingine pia akaja akasema kwamba du na watoto aisee.
The glass so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be.